Haleluya.
Anza kwa kupiga makofi.
Milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa mapendo wa mapendo Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa baraka, baraka, wa baraka, wa baraka, wa baraka, wa baraka.
Yesu. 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 Yesu.
Ah,
Yesu.
Mungu wa baraka,
Yesu.
Mungu wa baraka,
Yesu.
Mungu wa baraka,
Yesu.
Mungu wa baraka,
Yesu.
Mungu wa baraka.
Yesu.
Makofi na vigelegele. Shangilie Bwana, anastahili sifa za mioyo yetu. Haleluya!
Amen.
Haleluya! Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Makofi na vigelegele. Cheza kwa Bwana. Mungu wa baraka.
Yesu.
Mungu wa baraka.
Yesu.
Tenda miujiza
Yesu.
Mungu wa baraka.
Yesu.
Mungu wa uzima.
Yesu.
Makofi ya juu. Shangilia Bwana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asanteni praise. Mungu awabariki sana. Mmetuchangamsha hakika. Karibu mama. Asante. Karibu mama.
Amen. Wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki katibu na washindi wote mlioshinda, Mungu awabariki. Kuna mabinti walio ambao wameingia sasa hivi, mikono simameni tuwaone. Mungu awabariki. Karibuni. Asante. Basi wakati huu nitakwenda Kumkaribisha mgeni wetu, mama yetu, aendelee na neno la Bwana. Ninaamini Mungu aliyekuleta mahali hapa ana neno kwa ajili yako. Fungua moyo wako, akili yako, mawazo yako yote yawepo mahali hapa. Jinsi ulivyojiandaa ndio jinsi utakavyopokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati huu naomba tusimame tumkaribishe mama yetu. Karibu sana, karibu. Makofi na vigeregere, makofi hayatoshi, ongeza makofi. Amen. Kabla mjakaa, tutakwenda kuomba kumkabidhi Mungu aseme na sisi. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka sana, tuna kila sababu ya kusema asante mbele zako. Wewe Mungu wa nyakati na majira, haya ni majira yako Bwana ambayo umetukusudia sisi wamama kukaa pamoja na mabinti zetu. Asante kwa ajili ya mwalimu ambaye Bwana umemwandaa kwa muda mrefu Bwana. Asante maana Roho Mtakatifu uko mahali hapa. Tumekuona Bwana tangu tumeingia mahali hapa, katika matukio yaliyoendelea, Roho Mtakatifu umekuwa pamoja nasi. Tazama wakati huu nakwenda kumweka mikononi mwako mtumishi wako ambaye Bwana umemwandaa kwa ajili yetu. Roho Mtakatifu ukamtumie jinsi upendavyo wewe mwenyewe. Roho Mtakatifu, unalo neno kwa ajili yetu, unalo fundisho kwa ajili ya mabinti zetu, unalo fundisho kwa kila mwanamke aliyeingia mahali hapa. Roho Mtakatifu katuhudumie kupitia mtumishi wako. Roho Mtakatifu kanene nasi, tuko tayari kusikia jinsi utakavyokwenda kusema nasi mchana wa leo. Tunajikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukuamini Mungu wetu. Amen. Asante, karibu mama.
Asante. Barikiwe sana. Asante sana. Amen. Hem, tupige makofi wakati mama yetu mzuri anarudi. Haleluya, haleluya. Barikiwe sana. Naomba tuketi viongozi wangu wazuri. Kwa kweli Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mahali hapa ni pazuri sana. Yaani pazuri sana mahali hapa. Kwanza kuna uwepo wa Mungu, alafu kuna furaha, alafu kuna upendo. Viongozi wetu wazuri, yani wamechangamka hadi raha. Hebu tupige makofi kwa ajili yao. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. 7/7 ya mwaka 2025 ni siku ambayo Mungu anaenda kubadilisha historia ya maisha yetu. Haleluya. Nipende kumshukuru Mungu kwanza kwa wema wake na fadhili zake kwenye maisha yetu. Tunajua ni neema ya Bwana, tuko hapa kwa neema ya Bwana, sio ujanja wetu. Lakini pia hapo hapo kwenye namba 1 nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake baba yetu mchungaji wa mahali hapa. Mimi nimezoea kumuita askofu kwa sababu kwa alipokuwa alikuwa ni askofu. Kwa hiyo mtanisamea mkisikia nasema askofu mara kwa mara, nimezoea kumuita hivyo shemeji yangu. Kwa kweli watu wa Magomeni kwanza niwapongeze sana. Yaani nyie ni watu ambao Mungu ameona mnaweza na mna viwango hivyo. Maana mnaletewaga majembe yanaondoka linakuja jembe lingine. Yaani hongereni sana sana sana. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa mchungaji ambaye tuko naye mahali hapa, mchungaji wetu Mkamba. Kwa kweli ni baba ambaye mimi nimemfahamu kwenye makongamano ya wanawake kule Dodoma na kwenye semina mbalimbali. Amekuwa ni mtu wa baraka sana sana kwenye taifa letu la Tanzania. Ninaomba mumtumie vizuri watu wa Magomeni. Mmeletewa kitu kizuri sana mahali hapa. Mkimsikiliza mtafika mbali sana. Kama sisi wa huko nje tunamkubali, na nyie pia mjitahidi kusikiliza mafundisho yake, maono yake, mtafika mbali sana na mtafanikiwa. Na kipekee nimshukuru Mungu kwa ajili ya mama mzuri. Yaani huyu mama, hebu tupige makofi kwa ajili ya mama yetu jamani. Yaani mama huyu nilikutana naye nafikiri ana kwa ana ile karibu kwa ukaribu kwenye kitchen party fulani hapo kanisa fulani hivi. Mama mtaratibu, yani Ubarikiwe mama. Natamani niwe kama wewe kwa kweli. Mna baba mzuri, mna mama mzuri, nje na ndani, yani mioyo yao iko vizuri na wanampenda Mungu sana. Kwa kweli mmeletewa watu wazuri, watumieni. Tumieni huyu mama, aongeagi sana, lakini ukimtumia na hekima zake nyingi sana na utafika mbali sana. Mimi kwa muda mchache ambaye nimemfahamu, kuna vitu vingi nimevidai kwa sababu ninapenda sana kujifunza kutoka kwa wenzangu. Barikiwe sana mama. Mungu awaweke muishi miaka mingi sana pamoja na baba. Mbarikiwe sana. Nyinyi ni watu wa muhimu sana. Nipende kuwashukuru uongozi wa WWK. Kwa kweli mnao viongozi. Najua ni kwa sababu ya mshauri mama ndio maana viongozi hao wako vizuri. Yaani mama kaniambia miaka 61, utafikiri kamaliza form 4 mwaka jana. Jamani, Mungu akutunze mama yangu mzuri. Yaani viongozi hawa wamechangamka wenyewe, yani wana raha zao, wana amani, makamu sijui makatibu ndio usiseme sasa, au ndo fire kweli kweli. Mbarikiwe muishi milele. Mungu akubariki sana mtunza hazina wetu. Ubarikiwe sana. Nimefurahi kuona tena kwa mara nyingine. Mume wake ni mkurugenzi na mimi ni mweka hazina. Kwa hiyo kuna wakati tunakutana kwenye vikao pamoja na mama. Kwa hiyo nimefurahi tena kumuona kwamba anamtumikia Mungu kama WWK. Ubarikiwe sana mama. Mabinti, nataka niwaambie kwa Yesu kuzuri. Kwa Yesu kunalipa na change inabaki. Hebu ngoja kabla sijaendelea nijitambulishe kwanza jina langu, maana nisije nikasahau. Mimi ninaitwa dada. Ukipenda kuniita dada, Mrs., sijui Miss, yote niite tu. Lakini Mrs. Tumaini, naitwa Sara Tumaini Chanjarika. Jina langu mimi ni Sara, mume wangu ni Tumaini Chanjarika. Sasa leo Tumaini utakoma. Nimesikia jina lako naitwa Tumaini. Kwa hiyo ujipange kufundisha na mimi hapa. Kwa sababu nikutajataja hivi ninafikiri kama naye yuko hapa vile. Kwa hiyo usijisikie vibaya, sawa? Amina. Ni mke wa mchungaji. Tuko pale Rejoice, tunamtumikia Mungu. Ninamshukuru Mungu sana. Ametupatia watoto hawa watano. Kiganja cha mfanya hivi tano. 5 na watoto watano. Unaonaje? Si ni kama nimemaliza la saba tu jana. Mambo ya Yesu hayo. Yaani mambo ya Yesu hayo. Yaani binti usimwache Yesu. Wewe fikiria mama wa mwaka 61 yuko hivyo. Na ana wajukuu yule mama. Na unamwona anavyofurahia ndani ya Yesu. Sasa wewe binti ambaye umempokea Yesu, na kama kuna binti malepa hujaokoka, yaani leo usikubali kuondoka bila kuokoka. Jamani, kwa Yesu kuzuri. Kwa Yesu kuna siri kubwa sana. Yaani kuna mafanikio, kuna furaha ambayo unaipata hata kama huna hela, lakini kuna furaha fulani hivi unaipata. Kuna utoshelevu fulani hivi unaupata. Hata kama umevaa nguo ya shilingi 500 ya Manzese, lakini kuna utoshelevu fulani hivi unaupata. Haleluya! Haleluya! Yaani ninajisikia vizuri sana kuwepo mahali hapa, vizuri sana. Mimi nitawapa ushuhuda wangu hapo baadaye wakati naendelea kufundisha. Lakini mimi niliokoka nikiwa na miaka 12. Miaka mingapi? 12. Na Dar es Salaam hapa hapa, sijatoka kule kijijini kwamba labda ni kijijini. Dar es Salaam hapa hapa, nyumbani kwetu pale Kimara, na nimesoma Zanaki. Zanaki si mnapajua hapo mjini hapo kwa wajanja hapo, kama hapa Magomeni. Nimesoma hadi form 4 pale. Lakini namshukuru Mungu. Nitakupa ushuhuda wangu hapo baadaye, ninaamini utakujenga pia. Ndio maana nakwambia kwa Yesu kuzuri na change inabaki. Usimwache Yesu. Changamoto kweli zipo, lakini usimwache Yesu. Mshikilie, ng'ang'ana na Yesu. Huko mbele hatima yako utakuja kuifurahia kama unavyoona wa mama. Yaani nilikuwa namwangalia hapa dada yangu Debora, mimi nimezoea kumuita jina lake. Yaani sisi tunaitana majina yetu ili tusizeeshane. Sijui mama nani, tutazeeka bwana. Debora. Yule pale wa miaka 61 anaitwa Dada Viki. Jamani, mpaka nimelishika. Wengine sijashika moja lakini nitashika hapo. Lakini hawa nao walikuwa mabinti kama nyie. Sasa kuna vitu vya kujifunza kwa kweli. Yaani hata nisipohubiri tu, yaani jinsi walivyo wa mama wamechangamka hapa, japokuwa Mungu ametubariki. Yaani unajua ukishakuwa mama, yaani automatic tu, yani tumbo yani lazima hivyo. Lakini wenyewe tuko tunajifurahia, tunajikubali, yani tunadunda ndani ya Yesu. Kwa hiyo binti, na wewe kaa kwa Yesu kwa kutulia na kwa kumfurahia Bwana. Haleluya. Amina. Basi baada ya salamu hizo, Naomba tuende moja kwa moja kwenye somo letu. Mama yetu mzuri ameshatuombea na ninaamini uwepo wa Mungu uko mahali hapa sana. Hii madhabahu ninaifahamu, madhabahu ya Magomeni ninaifahamu, na hata ibada ya jana tumeona kwenye mtandao na ibada zinazopita tunaona fire ambayo yuko mahali hapa. Kwa hiyo neno lote linalotoka mahali hapa liamini na ulipokee, na hata leo Mungu ataenda kuhudumia mahali hapa. Baada ya somo tutaingia kwenye maombi na maombezi, baadaye tutaendelea na maswali na majibu. Haleluya, amina. Basi somo letu la leo ni somo zuri sana ambalo linahusu binti na hatima ya maisha yako. Binti na hatima ya maisha yako. Unaweza kuandika binti na hatima ya maisha yangu, au mimi, kwa sababu wewe ndio wewe, jiandike mimi na hatima ya maisha yangu, yaani wewe. Ili somo linaingia kote kote, lakini kwa sababu leo niko na mabinti, wacha niseme binti na hatima ya maisha yake. Lakini kwa sababu unaandika wewe, andika mimi na hatima ya maisha yangu. Na tutaenda kuanza kujifunza kabisa kuanzia kule Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Kwa sababu sisi tumeokoka, wacha tuingie kwenye maneno ya Mungu kwanza, alafu tutaendelea na masomo yetu. Haleluya. Nikipata mtu mmoja ambaye anaweza kuwa ananisomea, nitashukuru sana. Nitashukuru sana kwa sababu nyinyi mabinti na neno la Mungu limewasifia, nyinyi ni vijana. Kwa hiyo ninaamini mpo shapu na tutaenda mambo kwa haraka zaidi. Asante mwenyekiti. Nikipata mtu akunisomea nitashukuru sana, hata wakiwa wawili watatu. Sina maandiko mengi, lakini ninaamini haya maandiko yatakujenga. Nitaanza kusoma mimi mwenyewe Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26 hadi 31. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu. Huu mstari ndio naupenda. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu vitakuwa ndivyo chakula chenu. Na utaendelea kule. Bwana Yesu asifiwe. Binti na hatima ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wapendwa, hatima za maisha yetu kweli ziko kwenye mikono ya Mungu. Mungu ndio ana hatima ya maisha yetu. Mungu ndio anajua mwanzo wako na mwisho wako. Lakini mwenye kuitimiza hiyo hatima ili iwe nzuri, uifurahie, ni wewe. Mmenielewa hapo? Ni wewe ndio unaweza kuitimiza hiyo hatima yako iwe nzuri au mbaya, mwenye maamuzi ni wewe. Kwa nini nimesoma kitabu cha Mwanzo? Tunaona wakati Mungu ameumba pale, akamweka mwanadamu katika bustani ya Eden. Kweli aliviumba vyote, akifanya maandalizi kwa ajili ya mwanadamu. Baada ya kumweka pale mwanadamu, akampa utashi. Tumepewa sisi utashi. Mungu alikuwa na uwezo kabisa asiweke ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Alikuwa na uwezo wa kuweka mti tu, yani akala vyakula vyote, matunda yote. Lakini Mungu anataka ushirika kati yangu mimi na wewe. Na ndio maana ameweka utashi. Na ndio maana nimekwambia kwamba hatima za maisha yetu ni kweli ziko kwenye mikono ya Mungu. Hapo hatuna ujanja. Lakini mwenye kuamua hatima yake iwe nzuri au mbaya ni wewe. Ni wewe binti uliyepo mahali hapa. Kama hawa mama unavyoona sasa hivi, nimekuambia walikuwa mabinti kama wewe. Hata mimi nilikuwa binti kama wewe, lakini sasa hivi ni mama. Lakini wakati nilivyokuwa binti, ambapo nilimpata Yesu nikiwa binti kama wewe, niliamua kuwekeza kwa Mungu kwanza.
Niliamua kufanya uwekezaji ili hatima yangu baadaye nikija kuwa mama, ni kama Mungu atanipa maisha ya kuishi ya muda mrefu, basi hatima yangu niifurahie, nisiwe na majuto kwamba ningejua, ningejua. Wanasema majuto ni mjukuu. Kwa hiyo hatima binti yangu ipo mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo kwenye Mwanzo tuliposoma anasema mstari wa 28, Mungu akawabariki. Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Napenda ule mstari ambao unasema kwamba Mungu akasema, yes, mstari wa 26, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Binti uliyepo mahali hapa, kwanza jitambue kwamba wewe ulivyo hivyo, wewe ni mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Hata kama kuna mtu anakuambia pua lako kama ngumi, ndio Mungu amependa uwe hivyo, pua kama ngumi, yeye ndio ameiona. Lakini Mungu akiona hiyo ngumi ya pua, anafurahishwa na uumbaji wake. Hata kuna mtu atakwambia kichwa chako kama papai, ndio Mungu amependa kukuumba kichwa chako kama nini jamani? Kama papai. Na kwa taarifa yako nikwambie binti ambaye uko mahali hapa, kuna mtu atapenda hicho kichwa kama papai. Nakwambia kabisa. Yaani usikae ukaanza kunyong'onyea, ukaanza kuona mimi basi, yani nikimwangalia fulani, sijui Mungu alimuumba asema yake. Na nyewe vijana mna maneno, na ile sio nyewe, wale wakaka wale unakuta anasema unajua wanaume ila wale sio waliookoka wale. Unakuta mwanaume anakwambia yani dada ukipita tu nyewe hapa Magomeni si kwa wajanja hapa. Hapa huku kwa wajanja hapa napafahamu vizuri sana hapa. Ukipita tu unasikia anabuni buni tu jina. Mariam, Esther au psi, psi. Wewe umekuwa nyau ukiitwa psi psi. Usiitike tena, ndio unasema asante Yesu. Asikie kabisa kwamba una Yesu moyoni, unadunda unaenda. Ni Yesu nakupenda umali yangu, kuna ule unalapu Yesu nakupenda umali yangu. Wewe huwezi kuitwa psi psi, wewe sio nyau. Na nikwambie mwanangu, ukisikia unapita sehemu mtu anaambia psi psi, usigeuke. Huyu hakujui. Yaani huyu anakuwa tu yani anatafuta tu ili ugeuke, alafu anaanza kusema yani Mungu alikuumba asubuhi asubuhi. Nikicheki hiyo shepu namba 8, yani mwana wa 4. Nikicheki hivyo vichuchu, maana nyewe dada sasa hivi bado mpo hivi. Mkija kuzaa itaenda tu hivi kwa sababu utakuwa unanyonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Binti yangu usidanganyike. Usidanganyike, hakuna mbaya. Hata kama uko mahali hapa hujawahi kuambiwa psipsi, unaambiwa viguu vyako kama vingoko, sijui vimekaa kama kimti, mwambie ndio Mungu amevipenda hivi, na kuna mtu atavipenda hivyo viguu vyako. Hapa hakuna mtu ambaye hautaolewa. Kumbuka, kwa sababu Mungu amekuumba kwa mfano na kwa sura yake. Yaani wewe hivyo ulivyo hivyo, hata kama una nywele za kipilipili, ukijiangalia kwenye kioo unasema haleluya, mimi ni mfano wa sura ya Mungu. Yaani wewe mwenyewe jiambie, hata kama watu hawakwambii, jiambie tu mwenyewe. Yaani wanasema raha jipe mwenyewe. Kwani unaishi gani kwa stress? Jamani, itakuwaje mimi nilivyo hivi, nikimwangalia nikimcheck. Unajua kuna watu jamani, hata akipita hivi, hata kama ni mwanamke, unakuta na wewe kidogo unageuka sasa, hivi huyu ni mtu, malaika, binadamu au ni nini kimeshuka, ni kisiki kimeshuka hapo. Maana akitembea, yani akitembea tu, yani unashangaa. Lakini wewe mwenzangu ukipita huko tu mkavu hivyo hivyo hivyo, mkavu hivyo hivyo, mwambie asante Yesu, umeniumba kwa mfano na kwa sura yako, mimi ni mfano wa sura ya Mungu. Yaani unajitia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Jizoeshe kujitamkia maneno mazuri binti, usiongee maneno ya kujikatisha tamaa. Nitaenda huko mbele nitakwambia madhara ya mtu jinsi unavyojiona, na sisi tutakuona hivyo hivyo unavyojiona, sisi tutakuona hivyo hivyo. Yaani ukijiona wewe upo upo tu, sisi tutakuona upo upo tu. Lakini ukijiona kwamba ni mtu fulani na unajamkia mambo makubwa, basi na sisi tutakuona hivyo, hata kama kwa sasa haupo hivyo. Haleluya. Nimekwambia hatima yetu ni kweli ipo mikononi mwa Mungu, lakini mwenye maamuzi ya kuifikia hiyo hatima ni wewe. Wewe ndio una maamuzi ya kuifikia hiyo hatima yako, iwe nzuri au iwe mbaya. Sasa basi, kama sisi tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, manake sisi ni mawakili, si ndio? Kama wewe unamfanania Mungu, maana ukiwa hapa duniani unaishi kama wakili, unamwakilisha Kristo. Hebu soma Wakorintho wa kwanza ile sura ya 4. Wakorintho wa kwanza kama sijakosea, sura ya 4, sharp sharp. Wewe ni wakili Binti ambaye uko mahali hapa. Kwa hiyo ishi kama mtu ambaye unamwakilisha Kristo. Nisomee hapo Wakorintho wa kwanza sura ya 4, sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili tu. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili.
Amen. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema, hatulegei, lakini
Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 4. Kama utakuwa hujanipata unaniambia tu mama rudia, hamna shida. Leo tunaongea mama na mwana hapa. Tunataka tuwekane sawa, tusaidiane kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni.
mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inapohitajiwa katika mawakili, ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Amen, asante. Mtu na atuhesabu hivi tu, naomba urudie tena hapo. Tu, sisi na kina nani waliopata kwenye Biblia wote tuwe pamoja.
Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili, ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Amen, asante, asante. Natamani tushiriki pamoja ili tuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mahali hapa ukiona unahama, mwambie Mungu nirejeshe mahali hapa. Na mwambie Mungu kamata fahamu zangu niweze kuelewa kile ambacho ninafundishwa. Kwa sababu hatujaja mahali hapa kutwanga maji kwenye kinu. Tumekuja mahali hapa ili tuendelee kuimarishwa. Biblia inasema, nimekuambia kwa sababu sisi tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Kwa hiyo kama tuko hapa duniani, maana yake tunamwakilisha Kristo. Na nafikiri tunajua nini maana ya wakili. Sasa hivi kuna makesi mengi yanaendelea huko. Hata sitaki kuongea sana. Sitaki sisi tuko kanisani tunaongea mambo ya Mungu. Mwenyekiti ameshasema tusiongee mambo ya wengine, tuongee mambo yetu. Kwa hiyo tuongee mambo yetu hapa. Kwa hiyo wakili maana yake ni mtu anayesimama kwa ajili ya mtu fulani ili kumtetea. Kwa hiyo wewe binti, wewe ni wakili hapa duniani. Na sio binti tu, mtu yote aliyeokoka, hata mama zetu wazuri. Na nashukuru Mungu kwa sababu wanajitambua hivyo kwamba wao ni mawakili. Sisi ni mawakili, tunamwakilisha Kristo. Kumbuka mwanzo kule tuliposoma sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Nimekuambia wewe ni mfano na wa sura ya nani? Ya Mungu. Si ndio eh? Hebu jiambie mimi ni mzuri Bwana. Jiambie mwenyewe hata kama hujawahi kuambiwa. Yaani jiambie kuna linga, mimi ni mzuri Bwana. Ni mfano na sura ya Mungu. Haijalishi hata kama wao hawanioni, wanaambia masikio yangu yamekaa kama ya popo, mimi ni mzuri tu. Kuna mtu nikitokeza hivi akiona yale masikio yamekaa hivi, yani anachanganyikiwa. Anamtafuta na mchungaji na mwenyekiti, kuna binti pale, tena anakupa hiyo sifa. Kuna binti nimemwona pale mrefu mrefu hivi, size ya kati, ana masikio yamekaa hivi. Yule nikimwona moyo wangu unafanya ti, unatoka unarudi, unatoka unarudi. Haya ya masikio yako, wala usihangaike. Jikubali jinsi ulivyo. Haleluya. Sasa basi, kama ni mfano wa sura ya Mungu, nimekwambia wewe ni wakili. Anasema mtu na atuhesabu kwa kuwa sisi tu watumishi wa Kristo. Binti, ili uifikie hatima yako nzuri. Kumbuka somo letu ni kuhusu hatima. Nakumbuka eh? Hatima ya maisha yako ya baadaye. Nikisema hatima maana yake ni yale maisha yako ya sasa hivi na ya baadaye. Kwa hiyo ili uwe na hatima yako nzuri, kwanza kumbuka kwamba wewe kama uko mahali hapa umeokoka, na kama hujaokoka nimekwambia utajifunza, na baada hapa tutakupa nafasi umpokee Bwana Yesu. Wewe ni mtumishi wa Kristo. Kama ni mtumishi wa Kristo, maisha yako unatakiwa umwakilishe huyo Kristo, umtetee, umtetee Kristo wako kwa matendo yako, kwa mwenendo wako, kwa muonekano wako, kwa utumishi wako. Waambie wengine habari za Yesu. Ndio maana ya kumtetea huyo Kristo, ndio maana ya kuwa wakili. Tetea kile ambacho unakiamini. Na katika kutetea unatakiwa una uwezo kuwa na maneno ya Mungu yaweke wapi? Moyoni. Kwa sababu kuna watu wengine wana maswali. Sasa kama huna maneno ya kutosha moyoni, utabaki unapiga simu. Katibu, mama mweka hazina, hivi lile andiko linasemaje? Mtu yuko hapo anakusubiri. Kwa hiyo wakili una uwezo wa kujieleza. Mnaonaga mawakili jamaa, tunaonaga kesi kwenye mitandao kule. Wakili unakuta anajieleza, yaani anaivaa ile kesi kama ya kwake. Kuna wakili hapa anasomea wakili hapa. Tuna mawakili.
Nataka mabinti wadogo wadogo muwe mawakili, madaktari hapa, wainjilisti, yani muwe wachungaji, muwe waombaji kanisani, inawezekana kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema watu watuhesabu kwamba sisi ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Huwezi kujua siri za Mungu kama hautakuwa karibu na huyo Mungu. Hata rafiki yako, mwenyekiti ametuambia hapa, nashukuru, yani umenianzishia, ndio maana alikuwa anaogopa kuongea. Maana alikuwa anagusa humo kwenye somo langu. Anasema ukitaka kujua habari zake muone dada nani yule mzuri mzuri pale. Yuko wapi yule dada mzuri yule aliyotuambia? Eliaika. Kwa nini? Kwa sababu yuko naye karibu. Kwa hiyo Eliaika anajua kabisa dada Viki anapenda nini. Nitakuita tu jina lako, sitaki uzeeke, maana yani Mungu amekutunza miaka 61 bado kabinti, ka baby face kabisa. Haleluya. Yaani Yesu mzuri nyie jamani. Yaani umenitia hasira niendelee kumpenda Yesu niongeze nguvu na mimi ili siku zinazozidi kwenda na mimi nizidi kuonekana form 2 fulani hivi au la saba fulani hivi. Sio form 4, form 2. Kwa hiyo wewe unatakiwa ili uzilete hizo siri za Mungu sasa. Unatakiwa uwe na mawasiliano ya mara kwa mara na huyo Mungu ili akupe hizo siri. Hauwezi kujua siri ya mtu kama huyo mtu hauko naye karibu, hauna mawasiliano ya mara kwa mara. Ndio maana nimekwambia pale mwanzoni, Mungu ametupa utashi. Mungu anataka ushirika na sisi. Alikuwa na uwezo kabisa pale bustani ya Eden asiweke ule mti ambao alikula Eva, ambaye ni mwanamke mwenzetu. Na mpaka leo kuna wengine wanalaumu sana wanawake, lakini sisi tumeokoka. Sisi ni wake wazuri, waume zetu wanatufurahia, na kama mnavyotuona mahali hapa sura zetu zinachanua. Naamini pia hata nyie mtaenda kuwa wamama wazuri wa baadaye. Haleluya. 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 Amina. Sasa basi tuende kwenye pointi ya kwanza kabisa. Ninaenda haraka haraka kwa ajili ya muda ili tuweze kuifikia hatima yako iliyo bora na kuifurahia. Ili uweze kuifikia hatima yako iliyo bora na kuifurahia. Namba moja, iandike tena ikiwezekana kwa herufi kubwa. Kuwa na shauku binafsi ya kumjua na kumpenda Mungu. Namba moja, ili uweze kuifikia hiyo hatima yako iliyo bora. Kuwa na shauku binafsi ya kumpenda na kumtumikia Mungu. Binti, nimesema kuwa na shauku binafsi. Mithali sura ya kwanza mstari wa 7. Maandiko mengine nitakuwa tuyasome, mtaandika tu, ila hiyo naomba usome. Kuna siri hapo. Mengine nitakutajia utaenda kusoma nyumbani, na ninakuomba ukasome, kwa sababu neno la Mungu ndio uzima, ndio chakula chetu. Nirudie tena hiyo pointi namba 1, Nirudie. Kuwa na shauku binafsi ya kumpenda na kumtumikia Mungu ili uweze kuifikia hatima yako iliyo bora na uifurahie. Kuanzia sasa, kama binti, uwe na shauku binafsi ya kumpenda na kumtumikia huyo Mungu binafsi. Kumbuka nimesema binafsi, sio ya jumla, binafsi. Mithali 1:7. Nisomee tu hapo mwanangu, hilo tu, mengine tutaenda kusoma nyumbani na mengine nitakuwa nawaambia kwa sababu ni maandiko ambayo yapo kwenye moyo wangu pia.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Amen. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Wanangu wazuri, wanangu wazuri, nimekwambia kabisa hapo mwanzoni kwamba kwa Yesu inalipa, na nyie wenyewe ni mashahidi. Na yani mama zangu nyie, kwanza shikamooni kwanza. Yaani mbarikiwe sana, mmekuwa mfano mzuri. Yaani wanaonaga kweli kila siku kanisani hivyo wanaonaga, lakini leo kwa kuja kwenye hii semina ya mabinti kuna kitu wanajifunza. Yaani wakiangalia hawa mama wako ndani ya Yesu wana furaha. Kuna kitu uchukue na usimwache Yesu. Yaani siku itokeo kupitia kwenye changamoto, wakumbuke wale wa mama. Yule mama mrefu mrefu yule alivaa miwani na kitenge fulani hivi yule. Haikuja anachangamka hapa. Ni kwa sababu ya Yesu. Mimi kwa nini nimwache Yesu eti kwa sababu huyu mwanaume ameniambia sikutaki, nimevunja uchumba? He? Kwani mwanaume yuko mmoja? Wanaume wako wengi eti. Inawezekana huyo sio wa kwako. Labda wa kwako yuko Marekani, wewe umemng'ang'ania tu wa Magomeni hapa wa Manzese sijui wapi. Kumbe kuna mtu anashuka na ndege kule. Kama amesema taki basi aende. Mimi nitavumilia, nitamgoja Bwana kwa utulivu. Bwana ataniletea aliye wa kwangu. Haleluya. Haleluya. Nimesema namba 1, kuwa na shauku binafsi ya kumpenda Na kumtumikia nani jamani wanangu? Mtumikie Mungu. Shauku binafsi. Kwenye hiyo shauku binafsi sasa hapo ya kumpenda na kumtumikia Mungu, kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye kwenye hiyo point namba 1. Uwe na muda binafsi wa maombi. Uwe na muda wako binafsi binti wa maombi binafsi, sio wa kanisani. Kanisani njoo, na Biblia inasema kabisa, na ukija kanisani ni mahali sahihi sana pa wewe kupata uponyaji, kupata nguvu za kusonga mbele. Lakini ukirudi nyumbani, kuwa na muda binafsi wa kuomba binti. Usilale bila kuomba. Hata kama baba askofu amekuombea hapo ukanena kwa lugha kwa garagara, lakini usiku ni usiku na uko peke yako. Na tumeambiwa, hata baba ametuambia, mabinti wengi hapa tunajitegemea, tumepanga vyumba au tuko wawili wawili au wengine tunaishi kwa anti. Unajua hapa Dar es Salaam sio kwetu, wengi, wengi tumevamia mji, tumetoka huko mikoani huko. Kwa hiyo wengi hapa sio wenyeji wa Dar es Salaam, ndio maana unakuta wengi wanapanga. Kwa hiyo kuwa na muda binafsi wa kuomba, usiingie kwenye kitanda. Na nyie tena kina mama zangu, mfanye ziara kwa mabinti. Kuna binti hapa akiweka neti Jumatatu aitoi kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 31. Iko hivi, yani anaingia kama kindege dubu. Akiamka asubuhi anatoka taratibu, neti sitoke, anarudi. Dubu, Bwana unanijua vyema, naenda kulala Bwana, kalala. Toa neti binti, ukiamka asubuhi itoe neti vizuri, kama ni yoyote ile. Maana sasa kuna design mbalimbali za neti. Yoyote unaitoe, ikunje, weka vizuri, tandika kitanda, nyosha. Hivi kwa nini naingia wakati kwenye pointi ya maombi? Ngoja kwanza nisiende huko. Huko nataka niende huko baadaye huko. Huko tutafika, huko tutafika. Haleluya. Kwa hiyo kama hujaingia kulala, piga magoti, omba. Yaani maombi ya magoti ni mazuri. Omba binti, jizoeshe, anza taratibu hata kama huwezi. Anza leo dakika 1, kesho dakika 2, hivyo hivyo unavyozidi kuwa na shauku. Kumbuka nimekwambia unakuwa na shauku binafsi ya kumpenda na kumtumikia nani? Mungu. Mtu mwenye shauku anatamani kuongezeka kila siku. Kwa mfano, kuna watu hapa mnafanya biashara. Wacha ngoja niache mambo ya biashara. Sisi wa mama uso. Hivi utatoka bila kunawa uso wewe? Umekurupuka tu na wengine tukilala mwe nani si unajua zile unakuta kuna ramani zimekuja hapa hivi ukakurupuka. Kama unaweza kujisafisha uso, unashindwa nini kuomba? Jizoeshe binti, maombi ni silaha kubwa sana kwenye maisha ya muamini. Kwa mtu ambaye unamtegemea Mungu, umeamua kumtegemea Mungu, maombi ni silaha kubwa. Kwa hiyo kabla ya kulala omba hata dakika 5. Rudia hata hayo maombi ambayo uliomba hapa. Baba sijui ni wewe, rudia hayo, ingia kulala. Ni ulinzi. Usiku kuna mambo mengi wapendwa. Usiku ndio wakati ambao shetani huwaga anapenda kufanya mambo yake, yani nasipenda kumsifiaga shetani kwa sababu shetani ujue ukisema mambo yake mabaya ndio anasema kumbe mnanijua mimi huwaga mbaya. Kwa hiyo sipendagi kumsema sema sana shetani, ni mjinga tu. Yani hata kusema hivi wewe anaona ndio sifa yake. Kwa hiyo ukimwambia libaya anasema hey, mnanijua. Kwa hiyo yani wewe kuwa na maneno ya kumtukuza Yesu mara kwa mara, alafu jitamkie mazuri mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiku na mambo mengi, usipoomba ndio utaanza kuota unakimbizwa na mbwa, utaanza kuona sijui ni gani uliona huko. Na bahati nzuri au bahati nitafika huko kwenye simu, lakini acha niongee hapa pia kwenye pointi ya maombi. Hii simu nitaiongea sana leo. Kwa sababu unakuta mtu yuko busy kwenye simu, ataingia YouTube kule, ataangalia na kuangalia na kuangalia, yani macho tafikiri kabana kwenye mlango yule mjusi yule, yani anatoa yote. Njoo mwambie kuomba. Yani usingizi. Yani hiyo inakuwa ni roho inabidi uikatae binti. Binti, ili ufikie hatima yako, maombi. Mwambie mwenzako maombi. Yani kuomba ni lazima. Usisubiri kuwa unapenda kuombea ombea hapa kila siku unakuja kuombea kwenye madhabahu ya Bwana. Washa moto kuanzia nyumbani, pia kanisani hapa. Yaani hatushukuru, lakini natumaini wapate shida kutuimbisha. Anaimbisha kidogo, huyu kaja na moto, kaja na moto, fire inawaka mali hapa. Unashangaa inalipuka hadi huko hadi huko hadi wapita njia huko. Kuna nini hapa? Kwa sababu mabinti tu mmeamua kukaa kwenye nafasi zenu na mkaomba sawa sawa. Kwa hiyo omba binti. Usiingie kulala kama kindege kwenye neti ndugu, ukatoka tubu. Na una faida kutoa neti. Itakusaidia ili kama hujaingia unavyochomeka vile angalau unapata hata muda kwa kuomba sasa. Lakini usipotoa neti nakwambia utaingia kama kindege. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo kwenye kumjua na kumpenda Mungu nimekazia kwenye maombi, lakini pia kusoma neno. Soma neno na kuitafakari. Zaburi 119 mstari wa 9 Anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kutii na kulifuata neno. Njia, unajua njia ni pale unapopita hivi. Hata wakati tunakuja tumepita kwenye njia ambayo tumefika hapa. Kwa hiyo binti, unayo njia ya kuelekea kwenye hatima yako. Sasa hiyo njia ili uweze kuisafisha ni kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Kuwa na maneno ya moyoni. Yaani usikubali siku imepita hujasoma hata sura moja. Ikishindikana sura moja, soma basi hata mstari mmoja. Angalau mstari huu mmoja, mwanangu mzuri. Ninakwambia mimi nimepita huko. Hata mama nikiwapa mic watawaambia hivyo hivyo. Na nataka nitoe ushuhuda wangu sasa hapo. Nimekwambia nimeokoka nikiwa na miaka 12, nikiwa darasa la 5 pale Kimara. Nimekulia mimi Dar es Salaam hapa hapa. Hivi unavyoona mimi ni mtu wa Dar es Salaam kabisa, miaka yangu yote nipo Dar es Salaam hapa. Baada ya kuokoka nimeokoka pale TAG Kimara kwa mchungaji Lucy. Nakumbuka ilikuwa siku ya Pasaka. Unajua mimi nimeokoka mwaka gani? 93. Mwaka 93. Na miaka ya kutosha ndani ya wokovu. Kwa hiyo haya nayokuambia yashike, na ninajua kabisa haya nayokuambia hata baba mchungaji anayasemaga hapa. Ni vile tu shetani anatupa ile hali ya kuona kawaida, yani tunachukulia tu simple, wasi wanaongeaga tu. Lakini leo nimekwambia ombea ufahamu wako kuanzia leo na kuendelea. Ukiona mambo ambayo unaambiwa na watumishi wa Mungu, sijui viongozi wetu wanakuambia, mchungaji anarudia, akija mtumishi naye anarudia, hebu yashikilie binti, yatakusaidia sana kwenye hatima ya maisha yako ya baadaye. Yatakusaidia sana. Mimi niliamua kuwa na shauku binafsi. Wakati huo baba yangu na mama yangu wako Bukoba, wameenda kulea watoto yatima. Nikasoma shule ya msingi nikamaliza, Mungu akanisaidia, nikaenda Zanaki hadi form 4 nikamaliza, nikaenda chuo cha ualimu nikiwa mwenyewe na maisha ya Dar es Salaam kama unavyojua. Lakini namshukuru Mungu kwa neema yake aliyonipa, sijui ilikuwaje, lakini ninachokumbuka Mungu alinipa neema wakati ninasali kwenye kanisa langu. Baada ya kutoka pale Kimara sasa nikaja kusali kanisa la Msewe TAG. Wakati yuko mchungaji Msangi kabla hajaja mchungaji Mjaki. Tulikuwa na wamama wazuri kama hawa. Hawa wamama waheshimuni sana. Tulikuwa kuna chama kinaitwa WWK pale Msewe. Najua kipo kote, ni chama cha TAG, makanisa yote ya TAG lazima ukute WWK, na ni chama ambacho kina nguvu sana. Na ukishikamana na iko chama na hao wamama, nakwambia binti utafika mbali. Utafika mbali hata zaidi yetu sisi. Utakuja kuwa mtumishi mkubwa wa Mungu mzuri, utakuja kuwa mama mzuri kwenye maisha yako ya kawaida, kwenye kazi zako, kwenye biashara, kwa sababu kwenye WK kuna mambo mengi tunajifunza. Hawa wamama wamepita huko, kwa hiyo wanajua kabisa mwanangu hapa Tumaini, pita, usipite hii njia, anakushika, pita huku. Ukipita hapa utajikwaa, kuna korongo, anakuelekeza. Ndio chama cha WK, kwa sababu wao wamepita huko, wanajua kabisa hapa akienda Catherine anaenda kudumbukia. Kwa hiyo usiende hapo, nenda kulia. Ndio WK yetu hiyo. Hebu sema WK. Na nyinyi wote ni wanawake, ni WK. WK yani ni kuanzia binti wa miaka mingapi katibu? 18. Kuna mtu yuko under 18 hapa? Chini ya 18. 16. Hey, nyie wazuri leo nitaongea na nyie mambo fulani leo na baba akaniweka huru. Hey, haleluya, asante Bwana Yesu. Kumbe nina watu wazima kabisa hapa yani. Sio watu nusu, sio vipande. Tutaongea leo. Yaani leo tutazungumza. Na mwili huru kabisa. Na Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Yaani nina feel nguvu za Mungu kabisa ziko mahali hapa. Kwa hiyo mimi sasa nataka ninene ushuhuda wangu. Nikwambie siri ya mafanikio yangu. Na tutaenda kusoma kitabu cha Mithali kule, hata mume wangu kuendelea kupata kibali. Ninajua hata hawa mama pia wana ushuhuda. Kwa mfano mimi mama mchungaji Marichela ninamfahamu kwa muda mrefu pamoja na mume wake tukiwa CS, na tumekuja sana kwenye mikesha mali hapa. Ninafurahi kuona namtumikia Mungu na nimefurahi sana kusikia umekuwa mama mchungaji. Mungu awabariki sana kwa kweli. Ni jambo ambalo linamtukuza Mungu. Mimi nikajiunganisha na wanawake WK, nilikuwa sikosi chama. Yaani sio nikosa chama, wananitafuta. Mimi naitwa Sara, tunakumbuka jina. Kuna mtu anaitwa Sara hapa? Hakuna jina wangu leo jamani. Ah, Sara, sawa sawa. Ubarikiwe sana. Sisi wakina Sara waga tuko fire sana. Kwa hiyo nakutegemea. Tumaini usiniangushe. Oho. Mimi na wewe leo. Yaani ukiniangusha ndio kusemelea kwa baba mchungaji hapa, afu kwa Tumaini mwenzio. Kwa hiyo nilikuwa najipanga, naenda kwa wamama. Siezi nipo, WWK nipo. Na kote nilikuwa na uongozi. Kwa mama nikiwa bado binti, nakumbuka niko form 2 Zanaki, nilikuwa mweka hazina wa WWK form 2. Kwa nini? Nilijiungamanisha nao. Na nikaona hao mama wananisaidia. Mikesha hao nikienda najifunza kuomba, najifunza kumpenda Mungu, najifunza mambo mengi ambayo yalinisaidia, kwa sababu mamangu pia alikuwa yuko mbali, yuko Bukoba. Sina mama kunielekeza. Kwa hiyo wale WWK nikawafanya ndio mama zangu. Yaani kama ningempata mama kama huyu, mama mchungaji, ungekuwa ulali nakwambia mamangu. Yaani ningekuwa nakusumbua, ningekuwa ninakuja. Yaani wote hapa ni wazuri, yaani wamechangamka. Mama yangu huyu ndio usiseme kabisa yani. Na ulivyo mweupe sasa. Hey, ningekuwa nagonga kila siku. Mama Kipwati ndio usiseme, mama mkurugenzi wangu. Katibu, mfanya hivyo basi. Yuko vizuri jamani. Sasa kwa Debora hapo ndio usiseme sasa. Jiwekeni, jiungamanisheni nao wamama. Kuna kitu utapata. Mimi najua wamama wanawapenda, ndio maana hata leo mmeandaa hii semina. Sasa kama mtu anakupenda, kwa nini wewe usijipendekeze kwake? Nenda tu bwana. Yaani wote ukijisikia hapa nenda tu mama fulani. Unavyoona mioyo yao wote iko wazi, wako tayari kuwapokea. Hakuna hata mmoja ambaye moyo wake hauko wazi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nilifanikiwa sana. Ni kwenda WWK tunajifunza. Kuna vitu vingi tunajifunza kwenye WWK vingi. Usafi wa mwili, jinsi ya kujiweka, kuvaa kwa kumechisha. Sio unavaa tu yani umevaa tu umekurupuka yani. Yaani nywele umesuka hivi, nguo imeenda hivi. Hata kama umenunua nguo yako ya 500, walikuwa wananitia moyo wale wa mama kwa sababu nilikuwa mwenyewe. Hata ukinunua mtumba mwanangu pale Manzese wa 500, sijui 700, ukafua ukanyosha, unatoka smart, vaa hivi. Basi nikaanza kujifunza kuvaa nini? Smart. Kwa mfano, hebu jamani niangalieni hapa. Sijamechisha mechisha fulani hivi. Japo nimekurupuka. Sasa WWK hiyo. WWK hiyo. Nakumbuka kabisa yule mwenyekiti wangu alikuwa anatuambia kabisa yule mama alikuwa smart. Alikuwa yuko simple kama katibu hivi, yani nywele zake sijui leo kweli hujavaa wigi au sijui ndio nini mwenyekiti amesema. Lakini alikuwa kama katibu hivyo. Lakini alikuwa anajua kumachisha. Yaani mpaka unamtamani akitokea hivyo unasema ah, na mimi nikija kuwa mama niwe, asema anza sasa hivi ukiwa binti. Basi vimtumba vyangu vile nikinunua na vinyosha. Na eleni zile za 500 500 zile pale Ubungo zilikuwa zinamwagoga, nachukua nikivaa jumla juu hadi chini 3000, lakini ukiniona unasema huyu dada huyu wa Marekani, na vile Mungu ametusaidia urefu na kabla kibute kapo, basi mtu anajua huyu dada kwa mambo safi, kumbe 500 700 nimevaa. Lakini nimefanyaje? Nimemechisha. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nimefikaje huko wakati niko kwenye pointi ya kusoma nini jamani? Nilikuwa natoa ushuhuda Ushuhuda. Kumbuka pointi yangu, kumjua na kumpenda Mungu binafsi. Maombi, kusoma nini? Unapata, tumesoma kwenye Mithali sura ya 1 mstari wa 7 kwamba kumjua Mungu ni chanzo cha maarifa. Maarifa hayo unapata maarifa ya rohoni na ya mwilini. Hata maisha ya kawaida tu. Yaani maisha yako ya kawaida Mungu anakupa maarifa. Ukiwa ni mwanafunzi unasoma, Mungu anakupa maarifa. Ukiwa unafanya kazi kule, kuna maarifa Mungu anakupa kwa sababu tu umeamua kumjua Mungu kibinafsi. Unashangaa unapata kibali kule ofisini, pale kwenye mtaa, kwenye biashara unayofanya, unashangaa unapata kibali. Kwa sababu gani? Umeamua kumjua Mungu kibinafsi. Biblia imesema mtu akinipenda Baba atamheshimu, kitabu cha Yohana. Ukimpenda Mungu kwa kuamua kutoka ndani, ukiwa na shauku kutoka ndani, Mungu akikuheshimu ni pamoja na kukupa kibali. Yaani wewe ukija hapa kanisani usipoonekana, wao mama wanakutafuta, jamani hatujamwona binti fulani leo, hatujamwona. Lakini kuna mwingine umekuja, hujaja, yani hata hawashtuki watu. Tutaenda kule kwenye thamani, maana nina pointi nyingi, somo langu na pointi nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikupe ushuhuda wangu, niendelee na ushuhuda wangu. Ushuhuda wangu ni mrefu sana, nitaufupisha fupisha. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wanawake, mabinti. Niwaombe mabinti, najua mpo vizuri kwenye WWK, sijajua kwa sababu mimi nilipewa somo langu uhuru, hawajaambia fundisha hiki. Waambia mama wewe njoo fundisha ambacho Mungu amekuongoza. Lakini waga nikiendaga sehemu yoyote, sitaacha kusema kuhusu WWK kwa sababu mimi imenitoa mbali sana kwenye shimo kule, imenilea WWK. Hebu njooni kwa wamama. Najua mnakujaga, ongeza speed. Jiachie kwa hao wamama, utafika mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nilikuwa na muda, nikajitengea muda. Mimi kwa kweli Mungu ni shahidi na kaka yangu, nilikuwa naishi na kaka yangu wa kwanza, tena yuko pale nyumbani, hata ukienda sasa hivi atakwambia. Mimi nilikuwa Jumatatu, Jumatano, Ijumaa nilikuwa nafunga. Yaani maisha yangu yote kuanzia form 1 hadi namaliza form 4. Yaani hadi naolewa niseme. Nimeenda chuo, nimefanya shughuli za hapa na pale, yaani mpaka sasa.
Ni vile tu kishakuwa ukiingia huku kuna kipindi kile cha baraka za Bwana, tunanipaga matumbo, tunazaa, kwa hiyo pale unakuta huwezi kufunga. Lakini ndio maisha yangu. Niliwekeza kwenye maombi sana. Kwa hiyo Jumatatu nilikuwa nafunga. Jumatano, Ijumaa 24 hours. Utanikuta kanisani kwenye mkesha. Kipindi kile kwa mikesha kila Ijumaa mikesha. Nikisikia kuna mafundisho kunipo. Ilinisaidia sana. Iliniweka karibu na Mungu. Kwa hiyo nikazidi kujua siri za Mungu. Nimekwambia pale mwanzoni, ili usijue siri za Mungu, Mungu anataka uwe naye karibu. Kwa hiyo ile kufunga unajikuta watu wanaenda kula mchana, wewe sasa, na usifunge kwa hasara. Yaani usifunge, usikose muda wa kusoma neno, usikose muda wa kuomba. Hakikisha unapofunga pata muda binafsi wa kusoma neno. Nimekwambia angalau mstari huu mmoja, hebu mwambie mwenzako mstari huu mmoja. Kwenye grupu kule mwe mnaulizana kule, kama mna magrupu sio ya WWK sio ya mabinti, mnaulizana umesoma mstari gani? Msiambiane ule ombe ombe, umemwona fulani leo amevaa kile kiatu, nakwambia akitembea miguu imeenda matege hivi. Sasa inakusaidia nini? Lakini mkiambizana kwamba umesoma mstari gani? Ah, mimi nimesoma Timotheo wa kwanza Bwana sura ya 4. Yaani wewe umeingia kwa upya kwamba sitaki mtu yote anisahau mimi. Yaani nimeamua. Wewe umesoma nini? Mnaambizana, mnakuta unatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasoma neno, ninaomba. Ninasoma neno, ninaomba. Ndio maisha yangu yalikuwa. Wakati huo sasa, kumbuka ninasoma hapo kwa wajanja hapo Zanaki, Jangwani hapo, mitaa yote Kisutu hapo ni kwa wajanja kweli kwa hizo shule za hapo. Yaani wengine walikuwa kutoka shule baharini wanaenda, wakitoka shule Kariakoo, wakitoka shule kipindi kile kwa bodaboda hakuna wala bajaji. Kuna vijana fulani hivi wa mtaani hivi, si nakumbuka mama yangu walikuwa vijana fulani hivi wanakuja ni wanawavizia wadada, na wengine walikuwa ni wababa wanakuja na nakumbuka kabisa yani kwa wanatuvizia pale Zanaki, ukitoka tu hivi unakuta mbaba kabisa mtu mzima na gari nzuri, sijui kazima ile, yani ukimwangalia unaona hili gari sio lake. Maana kwa anajua kudanganyishia na usije ukadanganyika. Kavaa miwani mwenye tinted na kitambi chake. Yaani unaona kabisa ile baba lizima eti nakuja na mrubuni msichana sijui nini, chipsi zenyewe viazi vingapi? Si vitatu. Viazi vitatu unarubunika wewe unaenda kuharibu thamani yako. Sitaki kuelewa, kwa tutaenda kwenye somo la thamani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi katika yote nilikuwa nitoka shule, tumemaliza kipindi cha dini pale fellowship, nyumbani. Napanda DCM. Nazikumbuka DCM zile Debora. Ulikuwepo eh? DCM tunaparamia kule. Mabarabara yale. Kipindi kile hakuna mwendo kasi, hakuna nini. Yaani nyinyi mmezaliwa kipindi hiki sasa hivi, yani mabodaboda kama yote hapa. Narudi nyumbani. Nyumbani yani mimi nilikuwa kanisani, nyumbani, shule. Hivyo yani Kariakoo nimekuja kupajua, yani baada ya sijui ya kuolewa ndio nimejua Kariakoo. Baada ya kuanza biashara zangu sasa zile ninazozifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na shauku nikajiwekea msimamo kwamba mimi kama mimi natakiwa nimjue Mungu binafsi kama mimi. Yaani hapa mchungaji hayupo, mama yangu yuko Bukoba, baba yuko Bukoba, dada yangu yuko huko Arusha, sijui nani yuko wapi, lakini mimi kama mimi natakiwa nimjue Mungu kibinafsi na natakiwa nimwakilishe huyo Kristo kwenye maisha yangu. Hata ukienda pale mtaani kwetu Baruti sasa hivi ikitokea, wanasema kweli yani wenzangu wengine wamekufa na ukimwi. Fai wananiambia dada Sara, tungejua tungekusikiliza, wana tulivyochoka. Na watoto wanne, kila mtoto baba yake, baba wanaume wenyewe hawaeleweki. Yaani wamenyachia mizigo wako hapo. Yaani wanasikitika. Lakini imekuwa too late. Naambia lakini bado Yesu anakupenda. Ukiokoka kuna namna Mungu atakurejeshea. Na watia moyo kwa jinsi hiyo, na kweli wanaokoka Mungu anawasaidia. Sasa ndio maana ninakwambia binti ambaye uko mahali hapa, usimuache Yesu. Yaani usikubali. Kipindi hicho ninachokuambia sasa sio kwamba nilikuwa sipitii changamoto. Changamoto zilikuwepo. Wapendwa, unapoamua kuwa na msimamo wa kumshika Yesu, wa kuachana na dunia, shetani hafurahii hata kidogo. Lazima changamoto ziwepo. Atakuletea changamoto, kuna mtu atakudharau, watakwambia maneno ya ajabu ajabu, sijui nini, yaani mpaka unajisikia mpweke. Lakini uking'ang'ana kama Yusufu nyumbani kwa Potifa, akasingiziwa, akatupwa gerezani, akaenda wapi, lakini akang'ang'ana. Mwisho wa siku Yusufu akafanyaje? Akatoboa. Vijana si mnasema hivyo? Ng'ang'ana kwa Yesu hadi utoboe na wewe. Yaani usikubali mtu asikwambie wewe sijui nini usipokuwa. Kuna mmoja akaniambia binti na huduma ya mabinti. Akaambia mama, nimejikuta tu mimi nazini. Wacha niongee, nimeomba niwe huru, si ndio? Alafu ni maisha. Ni maisha yapo. Nyie si mnaangalia kwenye simu huku, nitakuja kwenye simu. Mama mchungaji, hapa kuna mabinti wakijaga hapa. Yaani anaogopa hata kugusa nani kiti, anakikalia hivi kwa utakatifu, anahisi akikalia kwa nguvu kitavunjika hivi labda.
Lakini mwanawane ukimkuta sirini, mambo wanayoangalia humu. Naomba tukusanye simu za mabinti. Naomba simu tukusanye. Unaona walio jasiri, unaona wako wangapi? Asante. Nilikuwa nataka niangalie tu ujasiri wenu. Umeona eh? Wengine wamekaa sijui niweke password hapa, sijui niseme, yani wewe unaona kabisa tu hapa amesha change hapa sura, yani kwamba niseme nini hapa? Kwamba simu yangu not available, not reachable. Eh? Lakini kuna wengine majasiri tu wanatoa simu. Bwana Yesu asifiwe. Tutafika huko kwenye simu, tutafika. Kwa sababu sasa hivi ni ulimwengu wa utandawazi, wa teknolojia. Kuwa na simu ni vizuri, lakini naitumiaje? Haleluya. Haleluya. Nimesema pointi ngapi? Mrudia, mimi nataka niende, mimi ni mwalimu. Ehe, niambie pointi ya kwanza. Ehe, ina pointi nini na nini hapo ya kumpenda Mungu? Kusoma neno na kuitafakari. Zaburi nimekuambia 119 mstari wa 9 na mstari wa 11. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Neno la Mungu ni ulinzi. Pale inapotokea kwamba labda kuna mazingira fulani ya kutenda dhambi, ukiwa umejaa neno la Mungu unakumbuka, linakukumbusha kwa sababu liko moyoni. Nimesema moyoni mwangu nimeweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo unajua kabisa neno la Mungu anasema usiue, usiibe, usizini, usiseme uongo. Kwa hiyo ukishajaa neno la Mungu sio rahisi sana kumtenda Mungu dhambi. Ukiwa mwombaji pia inakuweka karibu na Mungu. Lakini jambo lingine kwenye hiyo pointi ya kwanza, kipengele kingine cha tatu hapo, kupenda kujifunza. Penda kujifunza binti. Yaani wewe bado ni mbichi, ni mama wa baadaye. Nyinyi wote hapa ni wamama wa baadaye. Kwa hiyo ili ufanikiwe, ili uwe kuja kuwa mama bora, penda kujifunza. Na ashukuriwe Mungu, makanisa yetu mazuri ya TAG yana mafundisho mazuri na tuna watumishi wa Mungu wazuri kama ambavyo hapo Magomeni Mungu alivyowapendelea, mna mtumishi wa Mungu mzuri na ninajua anawaletea watu wazuri watumishi wa Mungu mahali hapa. Penda kujifunza. Unapojifunza usiishie kuandika, rudi yafanyie kazi, ya tafakari. Sema, yani amua tu katika pointi zote, naanza na pointi hii leo, naifanyia kazi leo, lazima silali bila kuomba. Ndio maana nataka mimi sitaki kuongea vitu vingi, vichache ili utoke navyo hapa na ukavifanyie kazi. Silali bila kuomba. Tumeambiwa faida ya maombi. Maombi ni ulinzi. Usiku kuna mambo mengi. Kwa hiyo unaomba. Nimeambiwa nisilale bila kusoma neno angalau mstari mmoja. Soma Biblia. Ukirudi leo usiku bila tunakula jamani. Unajua neno la Mungu ni chakula cha roho. Ili uendelee kustawi roho yako, ilishe roho yako kwa neno, kwa maombi. Penda kujifunza. Kama hivi usiku kuna ibada, njoo. Ukisikia kuna Mungu awabariki sana mabinti wazuri. Nyie mnapenda kujifunza, ndio maana mmekuja mahali hapa. Na nakwambia leo hautabaki kama ulivyokuwa. Hata mpaka sasa ninajua sasa hivi, mpaka sasa hivi umeshatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na bado Roho Mtakatifu ataendelea kutuhudumia sana hapa, sana. Ninamwamini huyo Mtakatifu, nimemuona katika vipindi kama hivi. Kwa hiyo penda kujifunza, na hapo kwenye kujifunza nimeshaongea sana kuhusu WK. Jifunze. Kama kwenye CS, nenda kwenye CS jifunze, lakini wekeza sana kwa wamama, kwa sababu nyinyi ni mabinti. Nimekwambia kwamba na sisi tulikuwa mabinti kama nyie. Kama nyie, na nyie mtakuja kuwa kama sisi. Mtakuja kuwa wamama wa baadaye. Kwa hiyo tunatamani mje kuwa mama bora. Nimeiona kiu ya viongozi mpaka wamenunulia zawadi jamani. Sijui chai, si mmekunywa chai hapa? Mmekuta kuna mabinti mmekuta wamekaa pale wanakunywa chai. Chai sijui zawadi. Hiyo yote shauku yao kutamani kuona kwamba tuna mabinti fire, mabinti wazuri, wamama wazuri wa baadaye. Ndio shauku ya viongozi wetu hao. Ndio shauku ya mchungaji wetu mzuri ambaye Mungu ametupa mahali hapa. Ndio shauku ya mama yetu. Na ndio shauku ya Mungu pia. Kwa hiyo nikuombe binti, unaojifunza yafanyie kazi. Yaani amua kuyafanyia kazi. Ninakwambia utaona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Kama mambo yalikuwa hayaendi, yataanza kwenda. Yataanza kwenda kabisa. Kama ulikuwa hujawahi kuchumbiwa, utachumbiwa. Utaanza kuonekana kwa sababu ukifanyia kazi, Mungu anaweka kibali ndani yako. Kibali kikija, yani kutokezea tu hivi mtu anashtuka, kuna mtu kaingia hapa. Lakini kama uombi, usomi neno, ukiingia yani Cha kawaida tu, mtu hata shtuki. Wapendwa, kibali kina gharama. Kina gharama wapendwa. Kubali kulipa gharama sasa hivi ili baadaye ufurahie maisha. Ni kama yule mkulima anayepanda. Umepewa gunia la mahindi labda magunia mawili, akaamua gunia moja nitaenda kulipanda, lengine nakula. Na mwingine akaamua kwenda kusaga magunia yote mawili. Wewe unafikiri yule ambaye atakula magunia yote mawili, chakula chake atakula kwa muda gani? Si mchache tu. Lakini unaonaje yule ambaye akaenda kupanda hilo debe, atakula, atapata mahindi kwa muda gani? Si atavuna magunia kwa magunia? Ndio wewe sasa hivi panda, kubali kulipa gharama binti, lipa gharama. Nimekwambia nilikuwa mimi ninaomba, nilikuwa ninasoma neno, sasa hivi ninavuna nilichopanda. Asante mama, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kumbe tuna wakaka kule, mbarikiwe sana wakaka. Tunawaandalia. Mmeshaoa? Mmeshaoa? Bado eh? Sasa tunawaandalia vifaa. Wekeni mitambo vizuri huko ili mpate vifaa vizuri hapo vya baadaye. Na ole wenu msioe hapa nyinyi. Oho, Bwana afungue macho. Haleluya. Ndio nawapigia sasa, simpige vigelegele, nawapigia hao hamtaki kuolewa. Au nyewe wenzetu mnataka kuoa? Hamtaki kuolewa? Eh? Nani ambaye hataki kuolewa hapa? Haijalishi umri umekuwa umeenda, haijalishi umri ni mdogo, haijalishi sijui ukoje, kama kuolewa utaolewa tu. Na mume wako yupo. Ninakwambia wote hapa mtaolewa. Mume wako yupo tena mzuri kabisa. Cha muhimu jiconnect kwenye uwepo wa Bwana ili upate kibali. Yaani hapo kuna siri kubwa wanangu, siri kubwa sana. Mimi mara nyingi nimeona nikipunguza maombi, nikipunguza kusoma neno, nikipunguza kumtumikia Mungu, kuna namna kakibali kanapungua. Kuna namna kabisa una kila mara yani kawaida tu. Yaani mama Chanjaika Lakini unaonaje hata nilivyoingia hapa? Yaani unakuta karibu mgeni wetu mzuri. Yaani na mimi najisikia oh wow. Karibu jamani mama Chanjaika. Oh wow. Nimekaribisha kule ofisini na baba askofu. Yani nikajisikia vizuri. Mpaka baba askofu amekuja hapa nikajisikia vizuri kuheshimika. Lakini nini? Nimelipa gharama. Mama aliniambia muda mrefu hii semina, nilikuwa naomba nikishtuka hii kanisa la Magomeni, Mungu wangu wewe. Mungu nisaidie. Naomba, nafunga, nafanyaje? Mungu huonekana. Matokeo ndio hayo unayoona. Kusimama hivi wapendwa sio rahisi. Kama uombi, ukija hapa nakwambia utabaki tu unajua sijui unachungulia huku. Yaani huwezi. Siku na watu wamekuja kuchukua zawadi hapa, umeona wengine wakija hapa yaani wanajificha, hata kupiga picha tu mtu anajificha. Kwa hiyo kaongeze kiwango cha nini? Cha kuomba. Maombi ndio siri wapendwa. Maombi ndio siri ya kuonekana. Alafu nikwambie sasa faida nyingine ya maombi. Maombi yanakushape eti. Yaani yanakushape rohoni lakini na nje. Kwa sababu unajua, mniambie wanangu, hivi kuanzia Januari mpaka umekula magunia mangapi ya mchele? Wewe piga tu kale karobo robo ukukula, umekula robo, umekula robo mwezi wa kwanza siku 30, robo robo robo, uzuri kanisa mnafunga. Na mkitangaziwa maombi basi funga. Sasa watu wewe unakula karobo ka mchele, mchana karobo ka ugali. Hesabu zile robo robo zile mara 30 mara miezi 6. Magunia mangapi? Umeongezeka? Si uko hivyo hivyo tu. Sasa si bora ufunge. Ukifunga kwanza, faida ya mambo ya nje tu ya mwilini. Kwanza unaupa mwili kupumua na kujitengeneza na kuondoa sumu mwilini. Lakini wewe kila siku ukila mwili unashindwa kujitengeneza, yani chakula kinarundikana huko. Wengine mpaka hata kwenda toilet tunapata shida. Kwa sababu sasa yani kinarundikana, kinarundikana tu, kinarundikana kule. Lakini ukifunga, yani hata uhangaiki mwanawani, unakuta tu unakuwa na kashepu fulani hivi kazuri, unakuwa na kaupako, yani unakuwa mtu fulani hivi amazing. Wenyewe vijana wanasema hebu mwambie unakuwa amazing fulani hivi. Yes, ndio lugha yenu hiyo. Lugha yenu mimi najua. Mimi ni mchungaji wa vijana pale kanisani, nawajua vizuri sana yani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumpende Mungu. Naomba niingie kwenye pointi ambayo naipenda. Napenda kuongea na mabinti. Hii ni somo ambalo linajitegemea, lakini wacha leo niongee kidogo. Kuna pointi nyingi sana kwenye hii kuifikia hatima yako. Hiyo ya kwanza. Ya pili, jitambue thamani yako. Itambue thamani yako. Binti, hii naona kidogo kama ile ya kwanza ilikuwa imekaa vizuri Mike. Hii kidogo naona nipe tu hiyo mama. Ilikuwa Amen, asante. Nimesogea mbele zaidi. Itambue, wakati ndio anakuwa tokee vizuri hapo, unaweza kutaka kurudisha nyuma kama nimesogea mbele sana. Itambue thamani yako. Binti, wewe ni wa thamani sana. Kwanza kumbuka nimekwambia umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Kwa hiyo hiyo tu inakufanya kwamba wewe uwe nini? Wa thamani. Hivyo hivyo ulivyo, wewe ni wa thamani. Sasa ili uweze kuifikia ile hatima yako iliyo nzuri, iliyo bora, ukaifurahia, unatakiwa pia uitambue thamani yako. Wewe sio bidhaa. Wewe sio chakula, chipsi, kuku, mayai. Wewe ni zaidi ya hivyo vitu. Wewe sio goldi, wewe sio simu, wewe sio gari. Hivyo vitu viliumbwa. Kumbuka wakati Mungu anaumba pale, Mungu aliumba vitu kwa maandalizi ya mwanadamu. Kwa hiyo hivi vyote unatakiwa wewe uvitawale, sio wewe vitawale maisha yako, viendeshe maisha yako. Kwa hiyo wewe ni kitu cha thamani sana. Na kitu cha thamani, wapendwa, kinatunzwa, kinalindwa, kinaheshimiwa. Nyie wenyewe ni mashahidi. Ukinunua simu, nitoe tu mfano tu wa simu, achia mbali kwa sababu nyie ni mabinti. Au kanunua nguo fulani hivi, yaani hiyo nguo ukivaa unaambiwa jamani, Tumaini umependeza. Hiyo nguo ukirudi lazima utaifua, utaiweka. Na kuna nguo ziko nyingi, kuna nguo za 700,000, milioni 1 zipo hapo nani hapo Posta, Sinza ukienda zipo. Mimi ninazionaga nyingi tu na naletewaga, lakini mimi niko tofauti kidogo. Ila wewe kama unaweza vaa. Na sio kama sina uwezo kununua hizo nguo, ninao. Lakini kila mtu na jinsi yake. Hapo sitaki kuongea sana, sitaki kuingilia uhuru wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu cha thamani kinatunzwa. Unaonaje ukinunua simu yako kama hii hapa hii? Hivi hii simu hii unaweza tu ukafika tu ukaitupa hivi. Yaani umefika nyumbani, yani nimechoka, yaani kaa kule ukalitupa simu kule. Yaani kila saa nakwambia, kwanza ukiingia tu kwenye gari au kwenye bajaji unaangalia yani au simu yangu ipo. Hey, simu ipo. Yaani unachanganyikiwa. Kwa sababu nini? Ya thamani. Yaani unaifuatilia. Ndio wewe sasa, binti jitunze. Thamani ya binti unajua iko wapi? Kuna maeneo ambayo thamani yako inapatikana. Nakumbuka kwamba thamani yako inaweza ikapanda ikawa ya kawaida au ikashuka au ukawa tu hivyo hivyo, tuone utakuwa nini huyu, sio lolote, sio chochote. Thamani yako binti unaweza ukaipandisha, unaweza ikabaki tu ya kawaida, inaweza ikashuka au ukaonekana lolote, sio chochote. Lakini ukiitambua thamani yako, utaitunza thamani yako, utailinda thamani yako. Na nitakwambia maeneo ambayo thamani yako inapatikana hapo baadaye. Lakini kwa hapo mwanzoni napenda nikwambie thamani ya binti, watu wakakuheshimu. Kwanza anza kujiheshimu mwenyewe. Hatuwezi kukuheshimu kama wewe haujiheshimu. Hatuwezi kukupa thamani kama wewe haujithamini. Hata kama utavaa nguo za 500, za 2000, basi nguo hii iwe smart. Sio lazima uvae nguo ya milioni 1 ukafikiri kwamba ndio smart. Hapana. Hiyo pia ni kujithamini. Yaani wewe ni wa thamani kwamba jinsi ulivyo wewe binti, wewe ni wa thamani. Kwa hiyo jipende binti. Yaani hata kama hauna shepu, lakini ndio wewe Mungu akikuona, nimekwambia hapo mwanzoni, Mungu anafurahishwa na wewe. Jipende hivyo hivyo ulivyo. Juzi nilikuwa na mkesha wa mabinti pale kanisani kwangu. Nikawa nahubiri, nikahubiri, nikakuta tu kuna mahali nimekazia. Binti mmoja akaanza kulia. Yaani niko nahubiri nafundisha mpaka kabidi tuache tuingie kwenye maombi. Baadaye nikawapa nafasi. Akasema, mama, mimi nilikuwa naishi mimi na ndugu yangu fulani. Alikuwa ananiambia mimi ni kichwa langu likubwa. Yaani nilikuwa najiona si, yaani nishaona mimi basi, yaani ndio maana unaniona tu nipo nipo tu hivi yani. Naambiwa na maziwa makubwa. Yaani wewe bado binti, maziwa mikubwa. Je, ukizaa itakuwaje? Mtu mwenyewe umekaa yani ukitembea unatembea hivi. Yaani anaambia anatembea hivi, mtu afikia na mimba. Yaani hasa hapo baada ya maombi na Mungu kumshughulikia. Akasema sasa Jumapili sasa iliyopita akaja kanisani. Kwanza nilimjua. Ha, mwana wani jamani, watu ni wazuri nyie. Kuna watu wazuri. Yaani wewe ni mzuri wewe. Usijisahau sahau, usijiwekeweke ovyo wewe. Wewe ni mzuri sana. Na wewe usubiri mpaka siku ya kuvaa shela. Bwana, kwanza nilimsahau, nilimsahau.
Unakuta anakuja, mama umekuja kusalimia, naomba tupige picha. Kuna picha tumepiga, sijarusha tu kwenye mtandao. Sio mtu wa mtandao sana. Ila yeye karusha kwenye status yake. Watu ni wewe? Sasa ni mimi. Au mama Chanjaika na ndugu yake yule una ndugu yangu mmoja anaishi Marekani. Alikuja kama Marekani. Unajua Marekani? Nilimsahau. Yaani nilimsahau. Kasa ndio yule mwenye kichwa kikubwa. He, mbona kichwa mimi sikioni leo? Ndio yule mwenye maziwa hivi. He, mbona mimi na nilimpa nani siri fulani fulani hivi WK. Binti njoo huko kwenye WK. Utapewa siri huko. Hata jinsi ya kuonekana utapata siri. Wewe unaonaje wewe mama alivyopendeza? Utakubali huyu ni mama, angalia mama hapa. Yaani anajipenda, kavaa cheni, hajajiachia, yuko vizuri. Wote hawa wewe hebu angalia. Njoo huku. Kama unaona kuna mtu kule anakwambia mtu mwenyewe hata uelekeeleweki sijui ukoje ukoje, yaani njoo kwenye WK utajiona mzuri, utajiona wewe wa thamani. Hakuna mbaya duniani, hakuna mbaya. Hata kama una makengeza, kuna mtu atapenda hayo makengeza yako, nakwambia. Na nikamwambia hata kama kuna mtu alikuwa anatembea hivi, kuna dada mmoja alikuwa mlemavu hivi. Alipata mchumba, kaka mzuri, bonge la handsome. Yaani kaka anambia mama mchungaji, yaani yule dada akifanya hivi, yaani mimi nachanganyikiwa huku kitokezea hivi. Yaani nachanganyikiwa mimi jamani. Siwachekeshi, ni cha ukweli kabisa. Niko kwenye madhabahu ya Bwana. Unajua muujiza Mungu aliyofanya siku ya harusi? Alipona. Siku ya harusi wakati kuvalishana pete, dada mguu ulinyoka. Hapo tumeshaomba. Si unajua sisi wake za wainjilisti tunataka kuonaga miujiza ya haraka haraka. Kwa hiyo nikawa naomba Mungu fanya muujiza. Siku ya harusi ananyosha mkono hivi. Tunashangaa, tunashangaa. Unajua ile harusi sijui nikwambiaje. Yaani ilijaa upako, iligeuka bonge, yaani nitamani wanipe mic pale, niambie jamani Yesu anaweza. Haya njoni hapa muokoke. Na watu waliokoka kwenye ile harusi. Ilikuwa harusi ya historia sana. Wana maisha yao mazuri. Mazuri. Na sasa hivi unajua wako wapi? Huko. Japokuwa hata hapa Dar es Salaam kuna tunaweza tukaishi maisha mazuri, lakini wako huko sasa hivi wanapanda tu mandege. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jikubali jinsi ulivyo, wewe ni wa thamani. Thamani yako sasa. Jinsi ulivyo kwanza tunavyokuona. Sisi tutakuchukulia hivyo hivyo. Wewe ukivaa tu nguo haijanyoshwa, unakuja kuja tu na maviatu yako hujafuta hata matope ya juzi ya jana ile ya mvua, umevaa hivyo hivyo, tutakuona hivyo hivyo. Na kwa taifa yako, hata kama una kiroho sana, sisemi kuna kaka atakaye kuchumbia. Wewe umekuja hivyo, na ungekuwa wanaume waga ndio wavivu kufua na wataniaga wa kaka. Ambia wewe unakuja na t-shirt, acha ubishi, Yesu anaokoa. Kila siku tugeuka huko njoo kwa Yesu. Sijui miaka 13. Tunataka usmart bwana. Usmart nao pia ni sehemu moja wapo. Bwana Yesu asifiwe. Muonekano wako wewe ni wa thamani. Lakini thamani nyingine ya binti ni kwenye kujitunza maisha yako. Kujitunza maisha yako. Binti, weka vikwazo kwa wanaume, wasikuzoezoee. Wasishikeshike mwili wako. Wewe mwili wako ni hekalu la Mungu. Wewe kwa nini tu yani unaenda huku unakushikashika dada nani na jamani kaka nani bwana, ujue mimi nimeokoka. Ha, wewe ujue mimi nimeokoka hivi. Piga. Anashika mwili huo, mwili wa kwake. Mwili wa mume wako mkija kufunga harusi hapa. Ndio haruhusiwi kushika mwili wako. Yaani weka vikwazo, kuwa na msimamo. Usio kaogopa kwamba nikifanya hivi nitakosa mchumba. Yaani bora ukose. Lakini mwili wako ni hekalu la Mungu. Uthamini mwili wako. Usikubali kushikwa shikwa, mwambie sio bidhaa kwamba anakuja anachagua nyanya hii imeiva. Karanga wewe unauza karanga hapa Magomeni wako wengi. Nionyeshe karanga nione kama zimekaangika vizuri. Wewe sio karanga ya kuonja. Wewe ni kitu cha thamani. Ni zaidi ya goldi, ni zaidi ya simu za milioni 2. Wewe ni zaidi binti. Usikubali kabisa watu wakuonjeonje. Funga duka lako. Unaniona? Nyie huku mmeniona? Funga nini? Duka lako hilo ni la thamani. Na hapo ndo kwenye thamani yenyewe hapo. Hapo ndo kwenye thamani yenyewe hapo. Funga nini binti? Duka lako. Hapo ndo kwenye thamani yako hapo. Na hapo utakuja kuheshimika na mume wako hapo. Lakini wewe kila siku duka lako tumelifunga. Watu wanasema hey, duka la yule, yani ukiingia tu unaingia, hata mic inaingia. Ifanye huku iwe nchi ya huku, unajua ni South Africa, nchi isiyofikika. Iwe nchi isiyo nini jamani? Isiyofikika. Yaani mtu akiingia kwa kuta na mageti yamewekwa pale, yaani zaidi ya Ikulu. Hivi kuna mtu anaenda Ikulu ovyo ovyo pale? Ukipita tu kwanza yani unakushangaa umeinuliwa juu. Hasa huku ni zaidi ya Ikulu.
Weka mageti ya kutosha. Weka makufuli kama imeingia kisasa, hayo makufuli ya kufungua na remote weka huku ya kutosha. Usikubali kuachiachia, kuvulia vulia watu chupi. Ha? Hapo ndio kwenye thamani yako binti, hapo. Tunza thamani yako binti. Tunza thamani yako binti. Usikubali. Nikwambie wanaume walivyo, ukishamvulia tu chupi anakudharau. Hata kama anaendelea na wewe lakini anakudharau. Kama hajakuoa. Weka makufuli, subiri, nenda kwa baba mchungaji, mama mchungaji yuko hapa, mama mimi kuna kijana, afate hatua zote. Na wakaka wako hapa wananisikia, mfate hatua zote. Na nyinyi mnaonisikia kwenye huko kwenye mtandao, fuateni hatua zote. Acheni kwa ubuni mabinti zetu bwana. Eti usiponikubalia sikuoi. Nenda kaoe huko. Mimi sio gunia. Mimi sio nyanya, mimi sio karanga, mimi ni kitu cha thamani. Mimi ni mfano wa sura ya Mungu. Na mwili wangu atakayeona ni huyu mmoja, mume wangu. Tena baada ya kuja hapa. Asante. Tena baada ya kuja hapa, sio kwenye uchumba. Baada ya kuja hapa, Askofu Mkamba kanivalisha, anafundisha harusi yetu hapo, harusi yako sasa wewe binti. Umevalishana pete, baada ya kutoka hapa sasa ndio unakuwa huru. Lakini before hapo no, marufuku. Marufuku. Tena no kubwa kabisa binti. Tunza thamani yako binti. Na wewe ndio mwenye maamuzi. Sisi tunakufundisha hapa, lakini maisha unayo wewe. Wewe unaishi nyumbani peke yako. Kama unakaribisha wakaka ni wewe. Lakini sisi ndio WK yetu hiyo jamani. Ndio WK tunayojifunza. Ndio mama anatufundisha. Ndio maana naambia njoni kwa mama atakwambia siri. Hata mimi nitakwambia mimi mbona nimevuka na nikiwa Dar es Salaam hapa hapa. Nimevuka. Yule baba ananiheshimu sana kwa sababu alikuta duka langu limefungwa. Yeye ndo kalifanyaje? Kafungua, kakuta vitu vya thamani huko, anachanganyikiwa kila siku tu anaona migodi tu, madini, magodi yanatoka tu, magodi tu. Yaani kila akiamka tu, jamani Sara, Sara wangu. Oh, Black Beauty, sijui nini na nini. Kwa sababu amechimbua mwenyewe mgodi. Sasa wewe kila mtu anakuja. Ai. Mwisho wa siku hata wale wachimba migodi wakuta kuna lishimo, haingii kule. Anajua hapa tamaa tayari hapa magodi yameshatoka. Lakini akuta kuna kitu fulani anatafuta, anatafuta. Na kwa taarifa yako, dunia sasa hivi anatafuta wasichana ambao wamejitunza. Nikwambie kabisa kama hujui hiyo. Hao wakaka mnaowaona wanatafuta msichana ambaye amejitunza. Na kwa kusema hivi, inawezekana umeshapita huko. Lakini kwa sababu umesikia maneno ya Mungu siku ya leo, hebu amua kubadilika. Chukia kabisa kama yule mwanamke alivyochukia ile yake kutoka na damu, akasema naenda kugusa upindo wa vazi la Yesu na mimi nipone. Alichukia ile hali. Kuna wengine ni maroho maskini, unakuta tu umejikuta tu umeingia huko. Nitakufundisha namna ya kuuweza mwili wako kama utapata nafasi. Kuna hiyo point ya namna ya kuuweza mwili wako. Kwa hiyo unakuta ni maroho wengine wametupiwa tu maroho yao, yani unakuta na shetani yeye alivyo sasa, akishajua sasa hivi, unajua mwanamke jinsi utulivo, tuna mzunguko wetu. Mimi naongea kwa sababu ni vitu vipo hata kwenye nani wana huku wanarusha kwenye mitandao na mnaangaliaga bwana, nyie msidanganye hapa. Mnaangalia sana hapa, mkija hapa nifanya mnaangalia. Kwa hiyo sisi tuna mzunguko. Kila mwezi hapa, kama wewe ni mwanamke uko vizuri, unaingia kwenye siku zako. Ile mshukuru Mungu. Yaani kuna wengine waga wanasema jamani nikiingia na umwa, si mshukuru Mungu, na watu hawaingii. Hiyo ni dalili nzuri binti ya kuwa na kizazi. Ukiolewa unapata watoto. Kwa hiyo mshukuru Mungu jinsi ulivyo hivyo. Usianze kuanza kwenda sijui kule sijui wapi kwa kubadilisha jinsia, hapana. Hiyo ni dhambi kubwa sana. Kwa hiyo baada ya zile siku, kuna siku mwili unawaka joto. Tumepita huko, ndio maana nakwambia WK yetu nzuri.